Naitwa Neema Msitha, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Mimi nimekuja hapa kumwakilisha waziri kufungua mafunzo ya go-kart. Mafunzo ya go-kart ni mafunzo kwa ajili ya watoto wadogo kujifunza uendeshaji wa magari ambayo yatahusianisha na mashindano ya mbio za magari. Ina maana wanapoanza mafunzo haya katika umri huu, wanapokuwa wakubwa wanakuwa more competent, kwa sababu kama mnavyoelewa mafunzo yanatakiwa yaanze katika stage ya utotoni. Mtoto anayejifunza akiwa mdogo, akiwa mkubwa anakuwa more competent kuliko anayeanza kujifunza katika utu uzima. Nimewapongeza sana AAT kwa hichi wanachokifanya, lakini zaidi nimewapongeza kwa elimu ya usalama barabarani wanayoitoa, kwa sababu tunashuhudia kuna ajali nyingi za kukosa umakini kwa watu na inawezekana wengine kutokuelewa sheria. Kwa kitendo cha wao kutoa elimu hii mashuleni kwa kushirikiana na watu wa traffic na watu wa idara ya elimu ni kitu ambacho ni kizuri na tunatamani kuona kinafanyika na sehemu zingine pia. Yaani isiishie tu kwamba wanafanya mashindano ya magari basi, lakini mashindano ya magari yaendane na elimu kwa jamii kuhusu usalama barabarani.
Endesha gari kubwa kabisa, na akifika umri wa miaka 18 sio sasa anapewa leseni ya kuingia barabarani. Kwa hiyo inatusaidia vile vile kupunguza ajali barabarani, na kama FIA wametaka upunguzo ya ajali na vifo 50% dunia nzima ikifika mwaka 2020. Kwa hiyo tunataka kutekeleza hiyo ili sisi vile vile Tanzania tusipate ajali zaidi kuliko inayotakiwa.
Wamekuwa na muono mbele namna ambavyo wanaweza kutoa usaidizi kwa jamii yetu, waendelee kuwa na uelewa wa sheria, taratibu, lakini namna ya uendeshaji. Maana yake kwamba huyu mwanafunzi ambaye ana miaka 12 ni wa darasa la 6 mpaka la 7. Maana yake akimaliza kuna ajira inakuja mbele yake. Kwa hiyo ataenda kuungana sasa na wenzao au katika vyuo ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu, ili aweze kujifunza udereva kwa undani zaidi, kwa maana sheria, taratibu na kanuni, lakini kwa vitendo kule barabarani.